Na gift.
Eh,
So nimepatana na dem fulani hapa hivi akatupea namba yako na jina.
eh.
Sasa ilikuwa tu wewe utuambie jina ya dem yako alafu utaongea na yeye tu sasa hiyo. Alafu tumgift.
Ida.
Ida. Unaita Ida. Utaongea na yeye.
Hello.
Yes.
Mambo.
Poa.
Nakupenda.
Eh,
Hey, Joseph.
yes.
Dem yako analia na ako happy man.
Ah, sasa mbona ana tense na ni yeye?
Hey, umefanya kitu fiti, naona amefurahi hadi analia.
Usilie, don't cry.
Hello, hello guys. Welcome once again on Kingsley TV. So today I have these two beautiful ladies here with me. Tunataka tufanye loyalty test and then we see how it goes. Pia nataka tu interact na the same way nataka pia nyinyi interact in the comment section. So today I'm here with the beautiful Ida.
Ida.
Unaitwa Kate.
Kate. Yeah.
So leo niko na Kate na Ida na tunataka tuone in case kama wanacheza msicheke guys. Mkicheka tutakosana. Mtu akicheka unafaa mnamhurumia, mnamwambia there is love, like mnamuencourage. Yeah, mnamuencourage through hapo kwa comment section. So, Ida, hi.
Hi.
Uko fiti?
Yeah.
Una date?
Yeah.
Unapenda boy wako sana?
Yeah. Mm.
Anaitwa Joseph.
Joseph.
Oh, nice. Oh, kidogo ungeitwa Mary inge balance. Hi.
Hi.
Unasema naitwa Kate.
Yeah.
Oh, una date?
Yes.
Unapenda boy wako kabisa?
Kabisa. Eh.
Nini inafanya umpende hivyo sana?
I don't know, but maybe leo ndo nitajua, but I know he's loyal.
Ndio nasema oh, very calm.
Very calm. Eh.
Una feel ni kama kuchezi.
Yeah.
Unampenda sana.
Yeah, nampenda.
Yo kufanya nini ndio umpende hivyo sana?
Like we are doing long distance, but si sana.
Yako wapi?
Ako Kisumu.
Kisumu kote?
Yeah.
Eh, huyo kako Kisumu mimi namshuku already.
Asia tu namshuku, si huku ni shule na Kisumu, so you understand.
Oh, so ukitokanga shule unaenda Kisumu.
Yeah.
Oh, nice. So Ida, wewe boy wako ako around?
Yes. Kisumu.
Ako Kisumu bado? Kwani you two people are from the same place?
Not really.
Eh, you are friends from kitambo.
Not kitambo. Shule tu.
Mmejuliana shule and then mkafind out mnatoka Kisumu and then friendship ikashika hapo.
Eh.
Okay, I see. So wewe pia boys wako ako Kisumu. Unampenda sana?
Mm. Eh.
Ni nini nafanya umpende hivyo sana? Yeye kufanyia nini?
Nyi mwezi elewa. Hiyo ni siri yetu.
Tuambie tu.
Ah, hiyo ni siri yetu.
Utaki kutuambia? Na ni boy type gani huwezi date?
Boy type gani siwezi date? What? Boys anashuka nywele.
Boys anashuka nywele.
Eh, kijana utashukaje nywele? Eh.
Eh, so unasema maboys hawafai kushuka nywele.
Eh, hiyo ni turn off.
Nini ingine?
Nini ingine? Hiyo tu.
Ama unaweza jua aje boy ni kienyeji? Juu na feeling like dem anaonanga mimi siwezi date boy kienyeji.
Yo. Boy kienyeji. Eh. Hiyo ni ngumu kidogo we.
Ngoma kidogo kwa nini?
Unajua kila mtu ako na taste yake, so huwezi judge mtu ati yeye ni kienyeji. Eh.
Na una believe kuna mtu ni kienyeji? Like kienyeji ina exist.
Eh.
Kienyeji according to ni mtu anakaaje? Ama anavaa nini? Ama anaongeanga aje? Hivyo.
Eh. We? Mi siwezi sema according to mimi. Kila mtu tu ako tu na way yake. Sitaki kukosea watu wengine.
Okay, nice. Oh, hi.
Hi.
Umeniambia una date, si ndio? Unaweza jua ni boy type gani kwanza huwezi date?
I hate guys who think so high of themselves, like mtu like kama mimi na yeye naona tu like tukue tu vile tuko, siti anajiona maybe juu maybe ako na alimaliza, maybe ako na job and yeah, alafu sio mi peke yangu, maybe pia naona watu wengine hivyo like oh bado you see, and those guys who are always wenye wako tu na insecurities kwa kila mtu, like hata unaweza pata mtu anatembea kwa barabara aanze kusema ah, unaye sijui anakaa tu sijui nini.
Na
Sipendi watu kama hao.
Oh, napenda mtu humble in short.
Yeah. Yeah, humble. Yeah.
Oh. Na wewe una believe kuna mtu kienyeji?
Oh. Hapo.
Eh,
Maybe juu sijui.
ujui. Huwezi
Maybe sikuna tu vienyeji. Vienyeji wako, but
wanakaaje?
maybe from the way some people talk. Hiyo tu. Let us not say about dressing because sahii unaelewa tu kila mtu ako na style yake. Huwezi sema mtu ni kienyeji from the dressing code. Maybe vile mtu anaongea. Yeah.
Okay. So according to your kienyeji iko, but umesema huwezi judge kienyeji according to the way they dress.
Yeah.
But mimi nasikia ati kuna nguo specific mtu akivaa ati
Yeah, zenye zime like kijana anavaa trouser imeandikwa from si lazima tu niangalie yako nijue, si unaona hata ule hajavaa yenye imeandikwa, so sijui imeandikwa nini, imechorwa doli.
mbona unaangalia yangu? Eh,
So that is just
amevaa trouser imeandikwa Gen Z Goliath.
Yeah. Ama trouser ameandika jina yake na sio jina yake real, I mean nickname.
Oh, na unaweza jua je dem ni kienyeji?
Dem kienyeji naweza sema tu maybe ni dem mchafu.
Dem chafu.
Eh.
Na wewe?
Hata kama amekaa tao sana, she's like tuseme tu ako modernized but she's dirty.
Eh. So as long as dem ni mchafu, yeye ni kienyeji.
Huyu ni kienyeji. Yeah. Yeah.
Na wewe?
Mi sina say.
I will say. So nataka nianze, acha nianze na wewe. Nataka tupigie boy wako tujue kana kucheza, ni sawa?
Yeah. Oh, nasikia tu ni
Usiogope. Na unasikia nini?
nasikia tu lines kwa tumbo.
Kwa nini?
Si ni ngumu.
Si ngumu.
Alafu akose tu because it's been sijui ni 5 years.
You have dated 5 years.
Yeah, 2020 1 2 3 4 5.
Hey. Show us your way. Hebu ambia watu wanafaa wafanye nini ndio relationship ifike 5 years.
Mi sijui sasa mi nitaambiaje vile mi hufanya.
Ni ufanyaje?
Maybe let me say ni maybe education ndio imefanya maybe we've been dating that long. Eh.
Oh.
Shule. Unaona mtu kama mko pamoja every time ina make yani maneno mingi tu.
Eh.
Yeah, so is that side?
Ina avoid issues mingi.
Yeah.
Oh.
Mkionana maybe twice in a month afadhali.
Eh. Na hiyo long distance hiyo, hakuna mtu acheat.
Ah, si obviously sijui, si hapo siwezi ongelea.
Ndio tunataka tujue leo.
Yeah.
Wewe unamcheza?
Hapana.
Uko sure?
Simchezi, siwezi mcheza.
Sasa acha tumpigie tuone. Sasa nataka uniweke namba yake hapa. Tumpigie tujue kama kucheza. Wewe una feel aje? Ushaona red flag yoyote na yeye?
Red flag baby vitu zenye alikuwa ananyamaza sana. Alafu anasema he's been busy in school.
Ananyamazanga?
Oh,
Ama yote ama anakuanga na demu yake na ukipata alishaoa.
sijui. Hai. Ah, sasa hapo
Ulimwona last lini?
this year, I think mwezi wa pili haijapita.
Eh, mwezi wa pili.
Ah.
Uko kitambo hivyo.
Kitambo.
Eh. Anaitwa Geoffrey.
Geoffrey.
Umesema ako Kisumu.
Ona naandika namba yangu.
Kisumu wapi?
Ahero.
Ahero. Ahero iko na town ama center, niseme center.
It's a center, is the last center and then unaingia Kisumu.
Nikumbushe jina? Haya.
She. Patikani.
Ako na namba ingine?
Hakuna namba ingine lakini si ziko kwa simu moja.
By the way, Ama amesema sahii ako na demu yake.
Sijui.
So, acha tumpe time, maybe atafungua simu. Nataka sasa tujaribu wako, ni sawa? Sawa, niweke namba hapo. Na unakaa umeogopa. Una feel aje?
Niko tense.
Uko nervous? Usiogope. Wewe una feel ni kana kucheza?
Sijui.
Sijui anaitwa Joseph, ako wapi?
Joseph.
Kisumu pia. Kisumu wapi?
Wewe mwambie tu tuko tao.
Joseph. But huwa anakaa boy mzuri.
Mdhanie, hey.
Umdhanie ndiye.
Ukweli.
Ashike simu. Ama shikange namba juu.
Asiposhika utanipea mwingine. Huwezi kosa.
Sina mwingine.
Sasa tumjaribu tu. Ni 48, si ndio? Ukapata anakucheza unaweza do.
Kama utaona kuna otherwise.
Utamove tu unampenda. Ulikuwa umeinvest hapo. Ushaimbuyia nini kubwa?
Hello?
Hello ni aje Joseph?
Hello?
Hello ni aje?
Poa.
Naongea na Joseph.
Eh,
Uko fiti bro?
niko fit.
Uko busy?
Eh, niko job.
Oh, sorry nimekupigia ukiwa job. Unaweza ongea kiasi?
Eh?
So mimi niko hizi side za Kisumu, niko Tao na ili happen nilikuwa nafanya ma challenges na napeana gift.
Eh? Eh?
So nimepatana na dem fulani hapa hivi akatupea namba yako na jina.
Eh?
Sasa ilikuwa tu wewe utuambie jina ya dem yako alafu utaongea na yeye tu sasa hiyo. Alafu tumgift.
Ida.
Ida. Unaita Ida. Utaongea na yeye.
Hello.
Yes.
Mambo.
Poa.
Nakupenda.
Eh.
Hey, Joseph.
Yes.
Dem yako analia na ako happy man.
Ah, sasa mbona ana tense na ni yeye?
Umefanya kitu fiti, naona amefurahi hadi analia.
Usilie, don't cry.
Wazi wazi bro, mimi nimefurahia by the way.
Eh,
Umefanya kitu fiti man.
ni sasa.
Alikuwa ametense, alikuwa anaona tu nikawa unamcheza.
Azizi.
Huwezi mcheza, si ndio?
Yeye ndio yeye sasa.
Yeye ndio yeye.
Yeye ndio main.
Hebu mwambie ati ngoja, ati yeye ndio main.
The only one.
Kwani uko na wengine?
Ah. Ah?
Uko na wengine, yeye ndio main?
Ah, ni yeye tu.
Oh. Wazi. Utamwambia any word for her? Umwambie maybe akuwe sure with you.
Hiyo ni kitu anajua.
Oh. Hebu mwambie kitu.
Hiyo ni kitu hata sifai kumwambia.
Yeah.
Akae akijua hivyo.
Na utaongea na yeye kiasi basi.
Sawa.
Shika.
Hello.
Hello.
Yes.
Eh,
Niambie.
niwe niambie, si mimi nishakwambia.
Mi sina kitu ya kukuambia. Si nishakwambia nakupenda.
Mimi naweza toka kwa kamera.
Ngoja.
Mimi pia.
Sawa, si baadaye.
Sawa.
Joseph.
Yes.
Wazi man, pole tumekupigia ukiwa job.
Ah, ni sawa.
Wazi, thanks.
Poa.
Wazi. Una feel aje?
Poa.
Sana. So uko sure uchezi. Na wewe unamcheza.
Simchezi.
Uko sure?
Simchezi.
Tukusanitize.
Sawa.
Ah, lakini mimi sikushuku. Hakuna haja. Sasa acha tujaribu boys zako ya mwisho.
Simshuku.
In case kama atashika. Sema tu like
Kama atapatikana.
Acha tuone. Afu nataka advice hawa kitu hawa wenye wanawatch kitu. Unaweza fanya nini as a girl ndio boy asikucheat? Hebu waambie kitu. Shika simu, shika mic.
Mi advice naweza kuambia, penda tu mtu wako. Tosheka na mtu wako. Hiyo tu. Yeye pia atatosheka na wewe.
Anything else?
Nothing more. Hiyo tu.
Nothing more. Hebu waambie kitu, waambie hata wa subscribe kwa hii channel.
Subscribe, mlike, mshare, mcomment hizo zote.
Wa share. Thank you. Hebu pia watu advice. Wewe relationship yako kwanza ni ya 5 years.
Advice ni hata hapatikani.
Shika. Shika.
Sasa nitakuwa na advice watu hawajasikia anything.
Ah, but sasa unaona mmedate 5 years. Hiyo mko na experience. Nyinyi mmedate for how long?
2 years.
2 years. Unaona yako iko na experience hata kushinda.
Sasa iko na experience na mwenyewe hapatikani.
Sawa. So utawapea advice.
Nitaambia watu nini? Ah, next time.
Wadanganya hata.
Ah, sasa nitawadanganya aje na wameona kila kitu.
Sawa. So guys, thank you kama umewatch hadi hapa. We really appreciate. So wewe pia kama umekaa hapo na unashuku boy wako ama demu yako, make sure you come to mtry and then tukipata unacheza utacheka tu kidogo but tutakuhurumia. Itaisha. Wazi.